Mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo alijiunga na walimu, waumini na wanafunzi kwa ibada ya Jumapili katika Moi High School Kabarak. Mahubiri yalitolewa na Reverend Jones Kaleli. Niwajulishe tu kwamba mimi ni Badi Muhsin, niliingia KBC mwaka 1980, wakati huo nilipotoka kaunti ya Kitui. Nilisomea na kuzaliwa katika kaunti hiyo ya Kitui, na baada ya kukamilisha masomo yangu nilipata nafasi ya kuingia KBC mwaka 1980. Interesting, nilipokuwa shule nilikuwa natangaza mipira shule, tukiwa tumeitwa shule ingine na mimi nilikuwa napewa nafasi, na wakati wa sherehe za Jamhuri, sherehe za National Days, nilikuwa naitwa kutangaza kama kuna mpira ama sherehe fulani, mimi ndio nilikuwa MC kwamba leo tutakuwa na sherehe fulani, watakaokuja ni fulani, mgeni rasmi ni fulani. Na hasa hiyo mpira mtaani ndio ilinijenga zaidi talanta yangu ilianzia udogoni, na ninafurahi sana, I wish to, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba si rahisi uanze utangazaji ukiwa mdogo alafu ufikie katika wengi huwa hawana hiyo. Wakati nilipoingia nilikaa kidogo kabla ya kuingia studio za kusoma habari. Nilifanya hizo tafsiri za habari kama miaka 7 ama 5 hivi. Ndio 85 nafikiri ama 86 nilianza. Na nilianza wakati huo ilikuwa shida, huwezi ingia kusoma habari hivi hivi. Unapewa muktasari saa 4, saa 5. Alafu wanakupa news zile za saa 3 mchana, saa 3 asubuhi na labda saa 10 na saa 3 usiku. Radio. Sijaingia TV. Labda nikujulisha kwamba TV nilianza na sports mwaka 1988 wakati kina Hamis Temo, Gulamu Aviro walikuwa kusomea habari. Sasa nilianza kwa sports wakati huo nilikuwa bado kijana, nikasoma sports, michezo karibu miaka 5 hivyo. 90 nikaingia kusoma news za Kiswahili. I really enjoyed my news reading. It is a talent, not naona news, kusoma news, kuwa DJ, kuwa mtangazaji radio, na wengi wamekuwa na talanta. Si niliona watu wengine hatukusoma sana kiasi hivyo, lakini nimeona wengi ambao wametoka university. Si tulifikia kiwango cha diploma, lakini wengi wamefikia university, lakini bado ukiwa na talent katika hii fani ya utangazaji, sauti, presentation na ujue translation kama ni Kiswahili ama English, hiyo kidogo uko sawa. Siku hizi ndio demand imekuwa high, kwa hivyo lazima usome kwa bidii, uwe na angalau degree katika mambo haya ya utangazaji. Nilifurahia kazi yangu kwamba kusoma habari television ilikuwa si rahisi, lakini ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa na challenges wakati huo studio, habari sasa kuja kuchelewa, na wakati wa mtukufu rais ni lazima habari zipite sehemu nyingi ndio uletewe. Wakati mwingine tunaletewa script in English, president amefanya changes za cabinet, ama anataka kutufanya changes, ama anataka kutangaza baraza jipya la mawaziri, tunaletewa script na Linjiro in English studio live, watu wengine wasione. Rais ametangaza baraza lake la mawaziri, it is in English badi. Habari ambazo zimetufikia sasa hivi kutoka chumba chetu cha habari nasema kwamba mtukufu Rais Daniel Arap Moi ametangaza baraza jipya la mawaziri. Wafuatao ndio waliochaguliwa kushika hatamu za wizara mbalimbali. Au atakwambia tu rais leo ameenda kanisani, na bado unajua rais akienda kanisani. Kwa hivyo kabla tuja kuletea script, endelea, unasema mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo alijiunga na walimu, waumini na wanafunzi kwa ibada ya Jumapili katika Moi High School Kabarak. Mahubiri yalitolewa na Reverend Jones Kaleli. Miongoni mwa waliohudhuria na mahubiri hayo ni mwenyekiti wa KANU Nakuru Kariuki Chotara, mwenyekiti wa KANU tawi la Kirinyaga James Njiro, katibu mkuu wa KANU Joseph Kamotho. Sasa hiyo shida zaidi ilikuwa kwa wale walioandamana na rais. Wazee walikuwa wanatusumbua, wanapiga simu, mbona mimi hukunitaja na nilikuwa na rais? Hizo ndio challenges nyingine tulikuwa nazo. Si kama siku hizi hata rais ashughuliki kama utamweka nafasi ya kwanza kwenye habari ama utamweka nafasi gani. Ukiwa katika fani ya utangazaji, discipline. Usiingilie starehe sana, utaenda mbali. Discipline, mambo starehe zipo kama wewe wamezoea chupa moja mbili, haya, lakini jipange kwamba ukiitwa, maanake watangazaji wengi walikuwa wanakuja hapa, ukipiga simu asubuhi asema hapatikani, nimeokoa wengi ambao walisema hawezi kuja last minute, na news kusema huji Last minute kutafuta mtu nilikuwa shida sana, na wengine wakija wanakuwa walevi. Lakini fani hii ya utangazaji nataka nidhamu. Ukiwa na nidhamu, ukae na watu vizuri, usiwe na pressure na mtu ukiambiwa makosa yako kubali, jirekebishe, shauriana na wengine, pata ushauri mwema, bila shaka utatoboa katika fani hii ya utangazaji.